Ni kiongozi ambaye amefanya mengi barani Afrika katika kipindi kifupi kabisa, na ndio maana tunasema ni mwanamapinduzi ambaye kipindi chake kifupi amefanya mambo makubwa ambayo wengine hawaamini kwamba angeweza kufanya hivyo katika takriban miaka yake 6, akionyesha kwamba yanawezekana kwa viongozi wengi wa Afrika katika kipindi kifupi wakafanya makubwa, wakadhihirisha kwamba sisi wa Afrika tunaweza tukajitegemea wenyewe, lakini pia tunaweza tukawatendea haki wananchi wetu katika muda mfupi ambao tunaokaa madarakani. Hilo aliweza kudhihirisha Rais Uhuru Kenyatta akiweka bayana kabisa kwamba amechonga njia ambayo inabidi hivi sasa kuifuata. Hii ni barabara ya Geita, watu wakiwa wamejitokeza kuweza kwa mara ya mwisho kabisa. Kumbuka msafara huu unaelekea uwanjani, na mara baada ya kuingia uwanjani misa ikikamilika, basi utatoka tena kuelekea katika eneo la maziko, na hiyo ndio itakuwa safari ya mwisho kabisa ya mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli. Kama nilivyokuambia, watu wamefika mapema kabisa, majira saa 11 walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani. Viongozi wa serikali nao mapema kabisa walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani kuweza kuchukua nafasi na kujiandaa na shughuli hii. Mapema kabisa asubuhi majira saa 12 mpaka majira saa 2 yalifanyika misa ya kifamilia katika kanisa ambalo lipo hapa hapa Chato, na misa hiyo basi ilihudhuriwa na watu wachache hususan kwa upande wa familia, lakini misa hiyo imeshakamilika na sasa tunakwenda katika misa nyingine ambayo inafanyika katika uwanja wa Magufuli, ambayo kama nilivyokuambia hapo awali itaongozwa na maaskofu wa kanisa Katoliki, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kutoa hotuba ambayo atazungumza masuala mbalimbali, lakini pia viongozi mbalimbali pia watazungumza katika misa hii, na kisha baada ya hapo majira saa 8 itakuwa basi ni msafara kuelekea katika eneo la maziko, na shughuli hii tunataraji ikamilike kwa mujibu wa ratiba na kwa mujibu pia wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya sera na bunge Jenista Mhagama hapo jana akiongea na CCTBC katika ardhi hiyo aliweka bayana kwamba shughuli hiyo inataraji pia kukamilika majira saa 11 kasoro. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo. Naam, ni barabara ya Geita hii sasa, watu wakiwa wamejitokeza, lakini ndio muda si mrefu kutoka hivi sasa tutaingia katika uwanja wa Magufuli. Ni simanzi sana, si tu hapa nyumbani, ni simanzi katika maeneo mbalimbali na watu wakiwa wanamwaga mpendo wao Daktari John Pombe Magufuli. Naam, na Ona mtazamaji wa TBC1 Tanzania Safari Channel na TBC2, lakini popote unapotupata pia katika mitandao yetu ya kijamii, watu wamejitokeza kwa wingi, na hapa ndo tunaingia katika barabara ambayo inakwenda moja kwa moja uwanjani hivi sasa. Watu ni wengi wamejitokeza kama nilivyokuambia, maeneo mbalimbali, lakini pia mashirika, taasisi za serikali na wizara zote zimefika hapa kuweza kumwaga mpendo wao, na watu pia ni wengi, wengine walikuwa wamelala kabisa katika maeneo ya uwanja huu wa Magufuli tokea mwili wake ulipowasili hapa katika wilaya ya Chato, bado wapo hapa. Tulizungumza nao wakasema kwamba hawawezi kuondoka mpaka pale ambapo watakapoona mwili wa mpendo wao ukipumzishwa hii leo. Kwa hiyo bado wapo hapa na wakipunga mikono wakiwa na masikitiko makubwa sana, na wengine wapo uwanjani na wengine wapo bado wanatazama matangazo haya kupitia televisheni. Ni huzuni sana, ni huzuni sana, na wakijipa moyo, wakijifariji kwamba yeye ameondoka, lakini tayari njia amechonga na rais wetu Samia Suluhu Hassan, jukumu analo hivi sasa la kuiongoza Tanzania, na hilo kabisa wakiwa na amani na imani kubwa kwake. Naam, watu wakipunga mikono, hayo ni msafara, naweza nikasema ndio wa mwisho kwa siku ya leo. Utakuwa tukiingia tukitoka utakuwa ni wa mwisho kuushuhudia. Wameshuhudia tokea pale Dar es Salaam, tukaelekea Dodoma, lakini baada ya hapo tukaelekea Zanzibar. Msafara huu wananchi pia wakapata nafasi ya kuuaga katika jiji la Mwanza, ukapita maeneo mbalimbali Sengerema, Geita, Katoro, Buseresere, sasa ukawa katika wilaya ya Chato, na hii leo unaingia katika misa takatifu katika uwanja huu wa Magufuli, na baada ya hapo itakuwa ni maziko. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ndo siku ambayo ni ya simanzi, ukiachilia mbali siku ya tarehe 17, lakini leo tarehe 26 ndo siku ya maziko.
Naam, wakati misa ikiendelea katika uwanja wa michezo wa Magufuli, na msafara huu sasa unaingia katika uwanja huu, ukiwa pia watu mbalimbali na wakiendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kushiriki katika misa hii takatifu inayofanyika katika uwanja huu wa michezo wa Magufuli hapa wilaya ya Chato. Na hii ni kiashiria kwamba zile shughuli zote kwa siku ya leo, siku ya mwisho kabisa mazishi ya mpendwa wetu alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, basi ndo zimeanza na zikitaraji kuhitimishwa majira saa 11 kasoro, ambapo pale mwili wake utakapopumzishwa. Na mwili ndo unaingia uwanjani hivi sasa, watu mbalimbali nao wakiendelea kuingia, lakini pia shughuli sasa ndio itaanza rasmi ya misa takatifu, na baada ya hapa itakuwa ni shughuli za maziko. Mapema nilikwambia ilifanyika misa kwa upande wa familia, lakini hivi sasa ndo misa rasmi inaanza katika uwanja huu wa michezo ya Magufuli, watu wakiwa wamehudhuria kwa wingi hapa kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia kwingineko. Naam, ndo mwili umewasili hivi sasa katika uwanja huu, na kama nilivyokuambia ndio kiashiria kwamba shughuli inakwenda kuanza rasmi, misa takatifu ya kuuaga mwili wa marehemu na kuombea na kuuaga, lakini pia mwili wa marehemu hayati Daktari John Pombe Magufuli. Nimekuambia mapema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshafika na anataraji kuongoza shughuli hii, na mapema baadaye basi shughuli itakayofuata ni shughuli ya kwenda kupumzisha katika makazi yake ya milele mwili wa Daktari John Pombe Magufuli. Popote pale unapofuatilia matangazo haya, ni siku ya simanzi sana kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima katika msiba huu mkubwa kabisa, si tu hapa nyumbani, msiba mkubwa kabisa. Naam, kinachofuata hivi sasa ni kuweza kutoa jeneza na kupeleka katika sehemu iliyoandaliwa tayari kwa shughuli zote za misa takatifu. Watu mbalimbali waliohudhuria hapa akiwa wamesimama, hii ni kuashiria heshima kwa tukio hili.
Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, mwili wa mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli unawasili, na hivi sasa kwa heshima na taadhima inaombwa tusimame.
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, mwili tayari wa mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umesha wasili na umewekwa sehemu maalum tayari ili misa ya mazishi iweze kuanza, lakini kabla, wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki utapigwa kuashiria tukio hili kubwa kabisa la kitaifa kuanza rasmi. Wakuu wa mikoa, namuona mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, kadhalika Kilimanjaro. Mwili ule umeshawekwa eneo lile maalum kabisa ili shughuli hii ama misa hii takatifu, misa kubwa kabisa, tukio hili kubwa la kitaifa liweze kuanza rasmi.
Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, inaomba hivi sasa tujiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumsikilize mwongoza shughuli hii anatuambia nini.
Inaomba tusimame.